Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwenye Twenzetu Utalii 2019 ni event ambayo imeandaliwa na mshindi wa Miss Tanzania 2018 Queen Elizabeth Makune, na wageni mbalimbali wamealikwa usiku wa leo, na mmoja wao kati ya wageni tuseme hivyo ni Konde Gang. This is a Konde Gang, right?
Yes.
Wote hapa.
Wote na wengine wamebaki.
Okay, ningependa kwanza sijui nianze kufahamu moja moja kwa maana wengine pia wafahamu, si ndio?
Actually mimi ni manager wa HARMONIZE, lakini niko na assistant manager, niko na producer wa HARMONIZE, niko na Q Chief msanii mkongwe, lakini pia niko na Hunter producer legend, niko na timu yangu yote, niko na Dodo, lakini pia nipo na Mabruki ambaye anasimamia kwa sasa hivi kazi za Q Chief. Kwa hiyo tunafurahi kuwa hapa na kushiriki na nyinyi.
For the first time mmepewa taarifa na Queen Elizabeth kwamba mnapaswa kuwa hapa. Kwani mlipokeaje kama msichana ambaye ameona kwa jicho la tatu kwamba tunapaswa kuwa na watu kama nyinyi?
Kwanza tumefurahi, ni opportunity kwa sababu unajua sekta ya utalii ina mambo mengi of course. Lakini pia kwa kuzingatia kwamba sisi tunatoka kwenye sanaa ya mziki, mziki pia unatangaza utalii. Kwa hiyo nafikiri sisi ni wadau muhimu sana kuwepo sehemu hii leo. Yes.
Unaweza kumwambia neno gani Queen Elizabeth ambaye ameandaa kitu kama hiki, kwa sababu tunajua wasichana na mambo mengi sana, wana vitu vingi sana vya kufanya, lakini ameamua kuangalia kwenye upande mzima wa utalii?
Kwanza hii ni naona kama amefanya initiative kubwa sana kwa binti kama yeye, msichana mdogo, lakini she's very focused anyway. Ni kitu kikubwa amefanya, lakini ninaamini pia ana mpango wa kufanya mengi zaidi ndani ya sekta ya utalii kwa sababu bado ni binti mdogo, lakini pia naamini atakuwa na mipango mingi. Kwa hiyo going forward ninatamani sasa nione namna gani sekta ya utalii inaanza kuingia hata kwenye nyanja zingine, mziki, michezo na vitu vingine, kuangalia namna gani kwa pamoja tunatangaza utalii wa Tanzania, kwa sababu Elizabeth ni Miss, lakini pia ninaamini kuna wacheza mpira, kuna waimba mziki, kuna watu wa fani mbalimbali ambao wana vipaji na vinafika nje ya nchi pia kimataifa. Kwa hiyo nafikiri hii initiative ambayo ameanzisha Queen Elizabeth ni mfano hata kwa sekta zingine, kwa vijana wengine ambao wanafanya vitu vingine ambavyo vinawapa fursa ya kutangaza utalii wa nchi yao. Yes.
Kwa upande wa Konde Gang sasa, kwa hichi ambacho amekifanya yeye, labda tusubiri siku moja kuona Konde Gang wakaenda kutalii Ngorongoro, Mlima Kilimanjaro.
Nafikiri hicho ni kitu ambacho tunasubiria sana kukifanya. Ni mmoja ya vitu ambavyo lazima tuvifanye. Yeah, tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Yeah.
Ukiwa kama manager wa kike, ni manager wachache sana wasanii hapa Bongo, wasa wa kike, upo wewe hapa manager wa ALIKIBA pia ni wachache. Na sasa hivi kuna kitu ambacho kiko viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiwa kama manager, hichi kitu kina distract vipi mipango yenu ya kazi?
So far hakidistract mipango yetu ya kazi kwa sababu kinachoendelea na uhalisia ni vitu viwili tofauti, and of course unapoona kuna kitu kinazungumzwa ujue lazima kina mipango nyuma yake. Kwa hiyo sidhani kama kinatuathiri kwa maana ya utendaji, lakini tu nichukue fursa hii pia kuwaambia mashabiki zetu kwamba Tuko vizuri. HARMONIZE bado ana mpango wa kufanya kazi nyingi nzuri na ana project nyingi nzuri, kwa hiyo wasapoti kazi ya msanii bila kujali kwamba nini kinazungumzwa. And of course mitandao isituendeshe sana maisha yetu, tuangalie pia katika uhalisia msanii anafanya kazi gani sokoni na ana uwezo gani na tumsapoti vipi ili aweze kufikisha mziki wa Tanzania mbali pia. Yes.
Manager mmoja kati ya manager kutoka WCB ameconfirm kwamba ni kweli HARMONIZE ameandika barua ya kuhitaji kutoka WCB, si ndio? Wewe kwa upande wako tunataka kusikia sasa upande wako ukiwa kama manager, kuna ukweli wote juu ya hili?
Kwa sababu hili ni swala la management na bado ni swala la ndani, mimi naomba tuliache kama lilivyo kwanza.